Zinakuja hizi na vipengele vyake. Kumwona mwanamke kama mwanamke, tunasema mwanamke katika njozi kama atakuwa ni mzuri, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa mwaka ujao utakuwa na kheri nyingi sana na raha nyingi sana utaweza kuzipata. Hiyo ni njozi ya fasiri ya awali ya kumuota mwanamke kama mwanamke tu katika njozi. Lakini pia tunasema kumuota tena mwanamke kama mwanamke katika njozi, tunasema pia mwanamke katika njozi inajulisha hazina, inajulisha sanduku, inajulisha kabati, inajulisha begi na kila kitu kinachohifadhi vitu ndani yake. Ndiyo maana ya mwanamke. Hii ni fasiri ya pili ya awali kabisa kwa kumuona mwanamke. Lakini pia fasiri ya tatu ya awali kabisa kwa kumwona mwanamke kama mwanamke, haijalishi yale aliyokuwa akiyafanya.